Refresh.
Tupo na Shilole Shishi Baby, and you know amekuja na kazi yake mpya inaitwa Sitaki Mazoea featuring Jay Melody. Na leo kwenye Refresh amejibu kuhusiana na style yake ya uimbaji kwenye mziki. Sasa hivi kama unamsikiliza vizuri ni kwamba si kama anaimba, yani ana namna fulani vya tofauti yuko nayo sasa hivi Shilole. Sasa tutaka tufahamu kwa nini hauimbi sasa hivi au ndo vile tena?
Watu wanapenda na wanapenda the way ambavyo na rap. Yaani the way ambavyo na chana kwenye ngoma zangu. Yaani na tuseme yani na nata kwenye beats, sijui unaelewa, yani kwa kama sio Shishi. Yaani mtu anaweza kusema huyu ni Shishi kweli. Kwa hiyo ukweli ni kwamba ni mimi na napenda magoma kama hayo. Yeah.
Unaambia nini mashabiki zako?
Mashabiki wangu mimi naendelea nawaambia kwamba waendelee kunisupport, waendelee kunipenda. Tuambizane kwamba tunapokosea mambo yaende kuwa vizuri zaidi, na nawaahidi kuwapa ngoma nyingi kali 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 sana. Sasa hizi ni non stop. Bandika, bandua. Baada ya miezi mitatu wanapumzika, wanawapa nyingine. Yeah.
Watu waende YouTube, sio?
Watu waende YouTube wakasubscribe waweze kuona ngoma ambavyo inafanya vizuri. Na of course kwanza nimependeza mule ndani, nimekula kiniga. Unajua yani ile, yani dada ambaye sitaki mazoea kweli yani. Si unaelewa? Yeah, kichupa kikali, Jose ametisha, ngoma kali, Jay Melody katisha, producer mkali, Genius katisha, unaelewa?
Tumpongeze na anayekuandikia pia.
Yeah, of course. Sio tu alioandikia, hadi maproducer. Yeah, maproducer wote ambao wanahusika kuandika ngoma zangu, shout out kwao. Na watu ambao wananiandikia ngoma, Barnaba, Jay Melody, B Level Bar na watu wengine wengi. Yeah. Hauna dundo kama hili, hauna swaga kama hizi.
Shilole pia amewajibu walimwengu wote wanaosema anafanya mazoezi alafu kabla hajapungua anaishia kati. Yaani hachukui hata mwezi. Unaanza mazoezi alafu tukifika katikati tunapotezea.
Mimi sometimes nakuwaga busy sana na mambo. Kwa hiyo kuna kuta mambo yakiniingia yakiniwia vigumu na nashindwa kufanya mazoezi. Kwa mfano, labda nimepata kazi nenda zangu Sumbawanga. Na kazi zetu za kisanii unazijua. Heka heka kuanzia asubuhi mpaka usiku. Unalala huko hoi. Ukizingatia na mambo ya matingas unashindwa. Kwa hiyo inajikuta kwamba mwili unaanza kurudi tena kule kule ulipokuwa umetoka. Kwa hiyo sasa hivi niko naomba na Mungu pia anisaidie, ratiba zangu nilizoziweka ziende vizuri kama ambavyo nimepanga. Yeah.
Mazoezi haya ni ya wakati tu au umetengeneza lifestyle yako?
Nimefanya kama lifestyle kwa sasa hivi. Ndio maana nikasema niko naomba Mungu mambo yasijitokeze akawa kadha wa kadha. Lakini ninategemea kuendelea kufanya kila siku ili niweze kwenda pale ambapo mimi napahitaji. Yeah. Na kelele za Instagram mimi hazijawahi kunisumbua hata kidogo. Naona najua sina habari.
Lengo la mazoezi ni lipi? Nini kusudio lake haswa?
Lengo la mazoezi ni kuweka tu mwili wangu kuwa fit. Yaani niwe mwepesi zaidi. Yeah, yani ni kujiweka tu safi kwenye mwili. Hata wewe mwenyewe najua unafanya matizi. Yeah, ni kujiweka stable. Yeah. Mimi nataka kuambia wale masnichi wazuri wazuri. Yaani msimkatishe mtu tamaa. Alafu mimi sijali wala nini mwanangu. Yaani sina habari mtu ukiniongelea mimi wewe unisaidie chochote kwenye maisha yangu, yani ni kama vile unapaka rangi upepo. Kwani mimi sijai kujali maniga. Siwezi kujali. Yeah.
Basi sawa, ni mwache ukapumzike, maana unakohoa.
Yeah, kwa kweli maana vikooni vingi kila baada ya dakika 5 ni keke keke. Sasa hiyo usiku hiyo.
Umepima lakini umecheki afya.
Nimepima kila kitu, niko vizuri. Ni hali ya hewa, upepo. Kwa hiyo mimi sijaumwa siku nyingi sana kikoo. Kwa hiyo kilivyokuja.
Refresh.